Hi, mimi naitwa Sebastian Okiki na katika series hii ya tutorials tutakuwa tunajifunza namna ya kuinstall virtual machine tukitumia VMware Workstation, lakini pia tutajifunza namna ya kuinstall virtual computers ndani ya hiyo virtual machine ambayo ni VMware. Tutajifunza namna ya kuinstall virtual machine ambayo tutatumia VMware Workstation 12 Pro, na vitu ambavyo unastahili kuwa navyo, utakana kuwa na enough memory, let's say at least uwe na 4 GB of memory kwenye uwe na 4 GB of memory kwenye host computer yako, lakini pia uwe na hard disk drive ambao haipungui GB 50 free, lakini pia uwe na at least Core i3 processor ambayo ina 1.4 GHz, lakini pia uwe umedownload file ya VMware Workstation 12 Pro. Lakini kwa sababu tutakuwa tuna install operating systems ambazo zitakuwa zina run hizo machine, tutahitaji Windows XP Professional, lakini pia tutahitaji Windows Server Standard Edition. Sababu I'm running out of time, so let us start. Kwa sababu nilisema tunatakana kuwa na hili file la VMware Workstation Pro, kwa tutahitaji kuitumia hii. Kwa tutafungua hili file na tutaenda kwenye Windows VMware Workstation ya Windows 64-bit. Kama una Linux pia unaweza ukatumia hii, lakini kwa sababu natumia Windows tutatumia hili hapa. Kama ilivyo kwa program zingine zozote, tutakachokifanya tuta run hii executable file. Sasa inaweza ikachukua muda kuload kutegemeana na kompyuta yako na uwezo wake, kwa hiyo utabidi uwe mvumilivu kidogo. Hii itakuwa ni welcome to setup hiyo hapo. Kwa hiyo utakachofanya tu uta click next. Baada ya hapo uta agree baada ya kusoma, lakini kama utahitaji kusoma then utasema accept then next. Utachagua hii enhanced keyboard driver kwa sababu utahitaji kutumia keyboard ndani ya virtual machine yako, then utasema next. Baada ya pale utacheck for product updates on startup ama help of VMware Workstation Pro. Wewe mwenyewe utachagua tu, lakini hizi hata ukizitoa hazina madhara. Then utasema next. Then kwenye desktop ama startup menu, ina maana unataka VMware ionekane kwenye desktop au utataka kwenye start menu folder ionekane, kwa maana kwamba utataka ionekane ndani ya hizi apps zako ambazo zitakuwa hapa. Kwa hiyo ni chaguo lako mwenyewe kama unahitaji. Kwa hiyo kama unahitaji, mimi kwa mfano nahitaji ili iwe rahisi mimi kuzipata, nitasema tu next. Halafu baada ya pale nitasema install. Kwa hii itaenda itachukua muda kutegemeana na uwezo wa kompyuta yako, lakini approximately inaweza kuchukua dakika 2, 1, 3, wengine hata dakika 10, 20 kama kompyuta yako iko very slow. Baada ya kumaliza, unachostahili kukifanya ni kuingiza license key kwa ajili ya hii program. Kwa hiyo ndani ya folder lako lile la VMware Workstation utakutana kuna hii software, kuna hii system information file ambayo inakutana na hii. Sasa utahitaji kuifungua kwa ku open with Notepad. Utahitaji kuifungua na Notepad. Kwa hiyo uta right click hapa afu utasema open with Notepad. Sasa ndani ya hili file huku chini, ukishuka chini kabisa huku utakutana kuna hizi serials. Kwa hiyo unaweza kucopy yoyote kati ya hizi serial number, alafu utakuja utaipaste ndani ya hii sehemu ya license. Control V. Kwa ukiona right click haileti ile option ya paste, then utabonyeza Control V alafu itakuwa imepaste, alafu utasema enter, don't skip, utasema enter. Kwa baada ya hapo utasema finish. Kwa utakapokuwa umesema finish, kwa maana nyingine ni kwamba tayari umeshatengeneza VMware Workstation yako. Sasa tayari umesha install. Kwa sasa unachostahili kuifanya ni kuifungua. Sasa kwa sababu tulisema ionekane kwenye desktop na ionekane kwenye hizi applications zako, utakutana nao VMware Workstation pale.
Kwa wale ambao mnatumia Windows 10, lakini kama unatumia Windows 7 ama Windows nyingine ambao unatumia, ukienda kwenye Start All Programs utaipata. Lakini kwa sisi pia ambao tunatumia Windows 10, kwa sababu tumesema kwamba ionekane na kwenye desktop, ina maana hii ni desktop yangu, kwa mimi nitaipata hapo. Kwa hiyo unachostahili kukifanya hapo ni kuifungua, na baada ya pale utakuta kwamba iko tayari imefunguka. Kwa hiyo this is the home screen ya VMware Workstation 12 Pro, na kitakachofuata baada ya hapa ni jinsi ya kutengeneza zile virtual machines. Kwa hiyo again, hii ilikuwa ni process tu ya namna ya kutengeneza, I mean ya kuinstall hii VMware Workstation. Kwa hiyo kitakachofuata part ya pili itakuwa ninaelezea namna ya kutengeneza hizi virtual machines. Kwa hiyo thank you for watching and stay tuned for part 2.